Kawa kama dawa kama kawize, na leo niko kitaa kingine tena, tunakuja na harakati zetu za kitaa za hapa na pale. Kwa majina naitwa Asha KM Nyamwezo G, na leo niko na mjamaa fulani hivi ambaye anapiga harakati zake ili mradi mkono uende kinywani. Hii yote ni kusaka pesa. Wai wewe kijana ambaye una umri kama huyu hapa bro, atajitambulisha kwa majina anaitwa nani? Unashindwa kufanya kazi zako ili mradi kujipatia kipato. Wai utegemee wazazi? Wai utegemee kuiba? Yani wai utegemee cha mtu?
Vijana Power.
Jina unaitwa nani bro?
Bwana, naitwa Dash Mavoko, mtoto Uswahilini.
Mtoto wa Uswahilini.
Yeah.
Kwa nini haujaamua kufanya shughuli zingine? Kwa nini umeamua kufanya biashara hii ya matunda?
Kutokana naipenda biashara hii.
Unaipenda tu.
Yeah. Ni mtu wa kuipenda sana, ni kwamba kitambo sana nafanya kazi hii.
Hivi ulianzia mtaji kiasi gani mpaka kufungua hii biashara?
Yaani mzee mtaji kama 65 hivi.
65,000.
Yeah.
Hii 65,000. Ah. Na kwa nini uliamua kuja kufungua sehemu hii, na kwa nini hujaamua kufungua labda sehemu nyingine, labda uko Mbagala au labda Chanika? Kwa nini umekuja kufungua sehemu kama hii?
Yaani kutokana na vipi ujue? Yaani mpenda kufungua huku kutokana na kwamba yani harakati zangu zote ziko hapa yani, ushaona bwana? Yeah, kwamba nimechukua frame, sio kwamba nimeona kuchukua frame au sio bwana, kwamba niko nimefungua store ya mizigo au vipi? Ila kwamba store ya mizigo hapo hapo ndo nimeona kwa nini nisiweke banda langu hapa nikote 200 200, si unajua? Ndo kama hivyo yani.
Mpaka sasa hivi una muda gani katika hii biashara?
Yaani kwamba nina miaka kama 3 hivi.
Mitatu.
Yeah, serious.
Na kitu gani ambacho umekifanya mpaka ukikiona unasema yes, biashara yangu iliniwezesha kufanya hichi kitu ambacho ninacho?
Yeah, ni vitu vingi lakini kwamba siwezi kuvitaja yani, si unajua?
Huwezi kuvitaja.
Kwamba siwezi kwamba nikampa kila mtu faida yangu mimi ndio nipata mimi. Unajua?
Unasema tu labda umesomesha mdogo wangu, labda kuna faida nyingi tukiachana, labda umenunua gari, labda nyumba, kuna faida nyingi tu unaweza ukazisema.
Faida nilizokuwa nazo kwamba bwana, yaani sasa hivi kwamba nimetoka nyumbani nafanya harakati zangu ndo faida ambayo kwamba na nimepata katika kazi yangu mimi yani, na vipo vingi vingi yani, unajua?
Unajitegemea wewe kama wewe.
Yeah.
Umeoa?
Kuoa sijaoa ila bado
Subiri nini bro?
si unajua tena yani kwamba kila kitu kinaenda na mipango ya Mungu unajua.
Au mama mtu hujampata?
Hamna, yupo ya.
Yupo. Fanya mpango uoe bro.
Au sio? Haina no.
Unajua gharama zile za kuja jobu, afu tena unatoka mtaani unaenda si kwa mama ntilie unatoa hela. Bora ile shilingi unaoipata umpe wife anakupikia chakula kitamu, unakula unashiba na una meki pesa yako. Si ndio?
Ya, ndo hivyo hivyo.
Changamoto gani ambayo unaipata katika hii biashara?
Changamoto ni nyingi, ni nyingi. Kwanza unakuta kwamba muda wangu mwingi kwamba nakuelewa, yani nakuwa sifanyaje, nakuwa sipumziki kama muda ambao unatakiwa, kwamba niko busy busy sana kutokana nipo kazini yani.
Anytime.
Ya.
Hivi kitu gani ambacho ushai kufanyiwa mpaka ukasema da, bora mimi nifungue tu biashara nifanye? Najua umepita mizunguko mingi, ushaenda sehemu, ushaomba kazi. Jua kuna watu wanadharau bro, wanadharau sana. Kitu gani ambacho ushai kufanyiwa ukasema bora tu mimi nifungue zangu biashara niuze hata matunda nikipata 200 300 ili mradi alhamdulillah Mwenyezi Mungu nakula na shiba?
Kwa sababu vipi ujue? Yani kwamba mtu anakuwa kwamba unaweza kuwa na shida yako unamwambia, afu kwamba usaidii kwa muda ule ambao nini ambao wewe una shida yako. Sasa unakuja kuona kwamba dharau yani, sababu unafanya dharau. Ni bora kwamba wewe mwenyewe ujifanyaje, ujishughulishe kama hivi. Kwa mfano kama hivi hapa mimi simombe mtu hela kwa sababu najitafutia mwenyewe maisha yangu yani, ipo hivyo.
Yani kitu ambacho kipendi kuomba omba hela. Yani oya bro, uko wapi? Nitumie kiasi fulani, hicho kitu ukipendi, si ndio?
Na naona kama dharau.
Ushauri wa mwisho kwa vijana wenzako ambao wanakutazama unawaambia nini?
Yani ushauri mimi ambao mimi nawapa ndugu zangu, au sio? Yaani kwamba usipende kutamani cha mtu. Wewe mwenyewe jipiganie, yani kwamba jishughulishe, si unajua? Kwanza mambo ya wizi sio mazuri unajua yani. Umeona bwana? Alafu kwamba isitoshe kwamba ukiwa busy au vipi kwamba mambo mengi sana nakuwa anafanyaje anakuwa anakupita yani kwa staili fulani, si unajua?
Ushauri huu hapo ambao ametoa bwana huyu kuwa usitamani cha Cha mtu, fanya cha kwako, jihangaishe, fanya, piga hatua zako hapa na pale, fanya biashara hii, kesho biashara hii, ili mradi upate kipato cha kukuingizia wewe kupata kura. Kwa hiyo fanya kitu chochote kile, unaweza ukafungua biashara kama huyu matunda, unaweza ukafungua kitu chochote kile cha kukusaidia wewe ukapata riziki za hapa na pale. Kwa majina naitwa Asha KM Nyamwezo G, na hii ni Vijana Power TV. Usisahau kusubscribe, kushare na comment. Bye bye.